Naam, wakati wa mchezo ukiendelea wa Tanzania dhidi ya Uganda The Cranes, Taifa Stars na Uganda The Cranes, ambapo tuliona tukio kubwa la mchezaji mkubwa kutoka timu kubwa sana Real Madrid, Kylian Mbappe, ambaye alikuwa amevalia jezi ya Taifa Stars, ambaye alikuwa anautazama mchezo huo live kabisa. Sasa Kylian Mbappe baada ya kumaliza mchezo huo kuna kitu amekisema kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa kama unataka ujue ni kitu gani, endelea kukaa nasi mwanzo mpaka mwisho wa hii video. Na nikukumbushe tu wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umebonyeza alama iliyoandikwa subscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani hivi ndo vitu ambavyo tunavileta hapa Tubone Media, vitu vyote ambavyo vina trend kwenye upande wa michezo na burudani. So hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na taarifa muhimu kutoka kwetu. Sasa leo tutaenda kuangalia uchambuzi ambao jana mechi ilipigwa kati ya Taifa Stars Tanzania dhidi ya Uganda The Cranes, ambapo timu ya Taifa Stars na Uganda zilitoshana nguvu kwa kutoka bao 1-1. Hii ni draw ya goli 1-1, ambapo Taifa Stars walipata goli dakika ya 60 kupitia kwa Epigod Simon Msuva dakika ya 60 kwa mkwaju wa penalty, lakini Uganda The Cranes walichomoa dakika ya 80, lakini Uganda The Cranes bado walipata penalty dakika ya 88 ambayo ilipigwa na Alan Okello, lakini haikuweza kutinga nyavuni ambapo ilipaa moja kwa moja. Sasa Kylian Mbappe kitu ambacho amekizungumza ni kuhusiana na mlinzi wa kati kutoka Young African Ibra Abdullah Bacca ambaye ni mlinzi pia wa timu ya Taifa Stars, ambapo Kylian Mbappe ameshangazwa sana na uchezaji huo wa Ibra Abdullah Bacca, kwani tukianza kuangalia mechi ya kwanza ambao walicheza Tanzania, walicheza dhidi ya Nigeria ambapo wana mshambuliaji hatari ambaye ni Victor Osimhen, lakini Ibra Abdullah Bacca alimweka chini ya ulinzi Victor Osimhen na alishindwa kutamba na alishindwa kufunga mbele ya Ibra Abdullah Bacca. Na Mbappe alikuwa live kwenye hiyo mechi ya Nigeria na Tanzania akimfuatilia Ibra Abdullah Bacca, lakini kwenye mechi ya Taifa Stars pia Kylian Mbappe alikuwepo, na kikubwa ambacho kinashangaza watu wengi ni baada ya kumuona Kylian Mbappe amevalia uzi wa jezi ya Taifa Stars. Na baada ya kumuona Ibra Abdullah Bacca, Kylian Mbappe ambacho amekiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, ameandika, lakini mimi nitakufafanulia. Ameandika kwa Kiingereza, lakini mimi nitasoma kwa Kiswahili. Ameandika kwamba huyu mtu ni hatari sana, sijawahi kuona beki mkatili na beki ambaye anajua timing ya mpira kama huyu bwana, huku amemposti picha ya Ibra Abdullah Bacca. Hicho ndo kitu ambacho amekisema Kylian Mbappe na kimewashangaza watu wengi sana, hususan kwenye upande wa michezo kwamba mchezaji mkubwa kama Kylian Mbappe anamsifia Ibra Abdullah Bacca. Na Ibra Abdullah Bacca amefanya vizuri kwenye michuano hii ya AFCON, hivyo basi tutarajie mazuri kutoka kwake. Endapo AFCON itatarajia, basi Ibra Abdullah Bacca tutarajie mazuri kama ambapo ataondoka Young African. Sasa hatujui je, mwafaka wa Young African na Ibra Abdullah Bacca utakuwaje baada ya Ibra Abdullah Bacca kumaliza michuano yake ya AFCON. Lakini Tubone Media tupo hapa kukuletea update zote, kila kitu kinachoendelea, so stay tuned and endelea kuangalia na usisahau kusubscribe kwa taarifa zote kutoka kwetu. Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, keep watching, bye bye.